Inatokota ndani ya chama cha Rais Uhuru Kenyatta cha Jubilee kabla ya mkutano wa dharura ambao ameitisha juma lijalo. Kiini cha mkutano ama malumbano hayo ni usimamizi wa uchaguzi mdogo wa Kiambaa uliokamilika hivi punde, ambapo mgombeaji wa chama cha Jubilee Kariri Njama alishindwa na Njuguna Wanjiku wa chama cha UDA, huku wabunge wakishinikiza kutimuliwa kwa katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju na naibu mwenyekiti David Murathe.
John Njuguna Wanjiku, the MP-elect for Kiambaa constituency.
Huku wakitafakari kushindwa kwenye chaguzi ndogo za hivi majuzi, uchaguzi mdogo wa hivi karibu ukiwa ule wa Kiambaa anakotoka rais. Rais ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee ameitisha mkutano wa dharura juma lijalo, ambapo baadhi ya maafisa wa chama hicho huenda wakatimuliwa. Rais ameripotiwa kutoridhika na usimamizi wa kampeni huko Kiambaa. Mbunge wa Limuru Peter Mwathi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kampeni huko Kiambaa na gavana wa Kiambu James Nyoro huenda wakakaripiwa na rais wakati wa mkutano huo. Wanachama pia wameghadhabishwa na katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju, mwenyekiti Nelson Dzuya na naibu wake David Murathe. Kulingana na mbunge wa Kieni Kanini Kega, kamati kuu ya chama hicho na kamati ya usimamizi zahitaji kufanyiwa mabadiliko makubwa ili kukipa chama hicho msukumo mpya.
We have to make some decisions, hard decisions. And some of the hard decisions is to ask some of the officials of Jubilee to pave way for other fresh leaders to take part in the destruction of the party. And they know themselves.
I'm putting my party Jubilee on notice that nikiona hii merikebu yenu inaenda kuanguka, watu yangu ya Laikipia wameniambia, mama, kuwa mwanamke mwelevu, usikubali tuingie ndani ya bahari zote.
Duru zikifichulia shirika la utangazaji nchini KBC kwamba rais amesikitishwa na matokeo hayo, licha ya kulingana na kundi hilo lililokuwa Kiambaa kukabidhiwa rasilimali walizohitaji ili kupata ushindi.
Jubilee is not well, is sick. Some of the key organs of the body or of that party, Jubilee, are not functional.
But the arrogance of Murathe and Tuju split the party a long time ago. And of course, the president abandoned the party.
Gavana wa Kiambu James Nyoro pia ameshutumiwa na wanachama kuhusiana na kushindwa katika maeneo bunge ya Juja na Kiambaa. Wa hivi punde kumshutumu akiwa mshauri wake wa kisiasa Askofu David Kariuki Ngari, ambaye amemlaumu mkubwa wake kwa kufanya mambo kivyake, ambapo anadaiwa kuvuruga kampeni hizo.
Governor and the people that are working with you, you are also let down because you want to work alone. Unataka kufanya kazi peke yako. Sasa unamwangusha president na unatuangusha sisi zote.
Lakini je, matokeo ya chaguzi ndogo za Juja na Kiambaa ni dhihirisho la kudidimia kwa uungwaji mkono Rais Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya?
He still has about 49%. So they are evenly split. In fact, if you ask me, the person who will be worried more would be William Ruto, because Uhuru is not running for president in 2022.
John Jacob Kuria, Darubini.